Bana mtazamaji wa Ayo TV, ni usiku wa Mtaalamu Day, wimbo kolabo ya kwake Lulu Diva na Nandy ambayo imewakutanisha ndugu jamaa na marafiki usiku wa leo, na kubwa ni kuongelea wimbo ambao siku kadhaa nyuma ili trend audio ambazo zinasemekanika ni sauti ilikuwa ya Lulu Diva ikiongea na mtu ambaye anasemekanika kuwa ni mganga, na lengo lilikuwa ni kama kutaka kumshusha Nandy na wasanii wengine wa kike ili Lulu Diva awe juu apate mashow na vitu vya namna hiyo. Hichi kitu kilienda viral sana. Alafu siku moja mbele ukatoka wimbo ambao ukaitwa Mtaalamu na Nandy na Diva. Watu wakasema ile ni kiki labda ama ni nini. Sio, amezungumzika mengi. Wenyewe washafika mahali hapa, tupige nao story kwa ajili ya kusikia mawili matatu kuhusiana na usiku huu wa leo ambao umeuandaa.
Mtaalamu imetukutanisha leo hapa, lipi la kuambia mashabiki wako Lulu?
Yeah. Nawapenda sana, asanteni sana kwa mapokezi. Mapokezi ni makubwa, ni mazuri sana na tumefurahi mimi na mwenzangu ambaye tumeshirikiana kwenye wimbo. Kwa hiyo tunashukuru sana mashabiki na tunaomba waendelee kutusapoti, waendelee kuangalia Mjini YouTube na waweze kufuatilia kazi zetu kwenye platform zote ambazo nyimbo inapatikana.
Okay. Nandy, mambo?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Uko na Lulu leo muda mrefu sana hamjaonekana mko pamoja, lakini kwa mara ya kwanza baada ya ukimya mtaalamu imewakutanisha. Lipi la kuambia mashabiki wa Lulu Diva na Nandy?
Sisi tumefurahia kiukweli mapokezi, nyimbo ni benga, wa enjoy muziki mzuri ya.
Okay, sawa. Mmoja kati ya comment ambazo tumekutana nazo kwenye mitandao, by the way, havikwenda kwenye Instagram, lakini pia vianzie kwenye magrupu ya WhatsApp. Zile voice note zenu baada ya kuvuja zile, watu wakaanza kusema mimi nilijiuliza hivi kweli Lulu jamani, kweli wa kumfanyia hivi Nandy tena wa kumwonea mawivu na nini? In reality vitu kama hivi na imani pia vipo, si ndio Nandy? Eh?
Sijui, sijui, sijui.
Hujui? Unahisi kwa moment ambayo pia imetokea kwa zile voice note za Lulu, unahisi kuna watu wanakuonea wivu?
Sijui kiukweli, sijui.
Eh? Uje kufanya research yoyote labda?
Kwa nini nifanye research ya kujua mtu ananionea wivu? Haina haja. Yeah, sijui. Yeah.
Lulu, hem tuambie ukweli kuhusiana na zile voice note. Tuachana na kwa sababu mlikuwa mnatizi kuhusiana na ngoma. Hivi vitu na imani unajua vile vipo, si ndio eh?
Hapana, na by the way pia kuhusiana na voice note sifahamu chochote. Yaani mimi sizifahamu na hata wakati zimetoka zingetuletea hata shida sisi tusingeweza kuendelea kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafanya kazi na tunatarajia kuitoa. Kwa hiyo ilivyotokea sisi tukashangaa kwamba imekuwaje tena. Kwa hiyo Nandy mwenyewe pia alipanic mara kwanza, lakini baadaye alikuja akaelewa na mwisho wa siku sio kweli na ipo hivyo na yule sio mimi.
Ile sauti sio ya Lulu Diva?
Nyinyi si mnanisikia hapa nikiongea vipi? Mnaniona hii sauti ilikuwa ni ya kwangu?
Tunasikia ile lafudhi ya kitangatanga ile ya Lulu Diva ambayo tunajua sisi.
Hapana, mimi sina lafuzi ya Kitanga ya kwamba kama vile ilivyokuwa inaongeleka vile. Hapana, ile kwanza ilikuwa ni ya Kizanzibari, hata sio ya Kitanga.
Mbona kama ile lafudhi unayo Lulu?
Hapana, mnalazimisha sasa niwe na lafuzi hiyo.
Uje kumweka mtu kwenye chupa kabisa?
Kwa nini mweke mtu kwenye chupa? Atapumuaje? Hapana.
Kwa nini Nandy awe yeye tu, Nandy kila kitu, Nandy yeye tu?
Inaonekana hii ndo asili ya nyumbani.
Sasa sijui kwa nini yule kwenye voice note aliongea vile. Mi sijui chochote kwa kweli. Yaani sisi wenyewe tulishangaa, tulijiuliza yule ni nani? Lakini kwa sababu tulikuwa tuna project ambayo pia inaendana na vile, tukaona sio kitu kibaya kwamba project yetu tutoe tuachane na hivyo vitu. Mwisho wa siku lazima tuendelee kufanya kazi kwa sababu watoto wa kike lazima tusapotiane. Na mmekuwa mkiuliza sana kwamba mbona watoto wa kike hatusapotiani? Tunasapotiana. Kwa hivi vitu vingine nadhani ni kuvipotezea na kuto kuvipa attention, yes, ili kusudi mambo mengine yafanyike.
Akaanza maneno maneno, oh, Nandy na Lulu asihivi. By the way, watu wanaanza kusema kwamba wewe Lulu si umpendagi Nandy na nini.
Okay, sasa kama simpendi mbona tuko hapa na tumefanya kazi? Hayo ni maneno tu, unajua. Na sisi tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Iwe ni misiba, iwe ni shughuli, iwe ni nini. Sema tu hatuonekani mara kwa mara tukiwa pamoja, labda tuna hang out kwa sababu kila mtu yuko busy na kazi zake. Lakini at the end of the day we are family, tunasapotiana na tunafanya kazi kama hivi na I'm so happy.
Lulu, tuambie ukweli kwenye mziki wenu huu wa Bongo Flava kwa upande huu wa kina dada, kwa research yako ndogo ambayo pia umeifanya, haya mambo unaweza kutuhakikishia kwamba hayapo?
Sasa sijafahamu, kila mtu ana imani yake.
Maana Nandy kasema yeye hana uhakika kama
Mimi sifahamu kwa kweli kama yapo au hayapo, kwa sababu Kila mtu ana imani yake na kila mtu ana mambo yake na mitikasi yake. Hakuna mtu ambaye atafanya kitu chake atakuja atakuhadisia. Tutaongea, tutacheka, lakini kuna baadhi ya vitu utaweka limit kuniambia, yeah.
Okay, sawa. Tunajua leo una introduce ngoma yako mtaalamu, lakini pia tumeshangaa nyie kuingia na hawa wataalamu wa kweli. Hapa ni Masaki, wataalamu na Masaki huku wapi na wapi?
Sasa jamani, si ndio muone maana tulichokiimba. Mtaalamu ndo huyu. Huu mguu wa mtaalamu, miguu ndo hii tunayo, tumesimama hapa. Mtaalamu tunaye pembeni yetu hapa.
Lulu,
Na lolote.
Umesema kwamba wewe mambo uyatambui na uyajui kabisa.
Yes.
Lakini idea ilikuwaje, kwa nini ukaita mtaalamu masuala ya mganga kama uyatambui pia? Idea ilikuwaje, tuambie idea ya kuita wimbo mtaalamu kama ukafanya idea kama hii?
Idea sasa inabidi hilo swali aulizwe Nandy, kwa sababu mimi hii project Nandy alini bless na ninamshukuru sana kwenye hiyo, kwa sababu aliniona kwenye ngoma na akaniambia kwamba Lulu, kuna ngoma ambayo naona kabisa wewe una fit na unaweza ukakaa, na nikaisikiliza na nikaona ni ngoma nzuri. Nikamwambia mimi nahitaji tifanye kazi na wewe, nikushirikishe wewe. Nimeona ngoma ni kali lakini naomba nikushirikishe wewe, na akakubali. Kwa hiyo ni mara chache sana unakuta mtu anajua kabisa hii ni hit song lakini bado anakupa. Kwa hiyo yeye labda anaweza akajibu hilo swali kuhusiana na hilo.
Nandy, kwa nini mtaalamu?
Ah, okay. Mtaalamu ni ngoma ambayo of course yes, ilikuwa ni ya kwangu, nimeimba verse ya kwanza na ya pili yote kabisa. Lakini nilikuwa nikikaa na management tunaona hii ni hit song. Nikisema niiache tu niiweke ndani itakuwa haina maana. Ningefurahi sana nikimwona mwanamke mwenzangu akiimba.
kwani mmerekodi lini nyie?
Hii nyimbo tumerekodi wiki 2 zilizopita.
Okay.
Lakini mimi nimerekodi na kama mwezi mmoja na nusu. Kipindi narekodi Manati ndo nilirekodi na hii Mtaalamu.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunachagua nyimbo ya vibe kwa muda huo, tukawa tunaona Mtaalamu ina kitu cha tofauti, umeona, kwa sababu ukiangalia sio vibe ya mapiano, lakini ni mdundo wa tofauti. Lakini sasa tukawa tunaona kabisa hainifit kwa jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikafikiria, nikaenda nikamshirikisha mume wangu. Mume wangu direct nilivyokuwa niko South Africa, mume wangu akaniambia I think Lulu ana fit Lulu Diva. Nikasema sawa, acha let me go ni bless. Nikampigia Lulu nilipokuwa South, nikamwambia nikija nina ngoma nataka nikupe. Nilipokuwa na shoot Manati dance video, akaja. Nikamsikilizisha, nikamwambia hii ngoma kama utaipenda ifanye, ina kitu itakuwa kubwa. Akaniambia nataka kufanya na wewe hii. Na hii verse ya kwanza tu hapa naimba mimi, hii ya pili ibaki kama ilivyo ya kwako. Then nikamkubali, nikamwambia hamna shida, ndio tukafanya na ndio hivi.
Okay, speaking about post ya Baba Levo, na imani pia mmeikutana nayo kwenye mitandao.
Yeah. Yeah.
Baba Levo ameposti clip ya Zuchu pale mwanzoni, then ikafuatia post ya nyimbo yenu, akadai kwamba nyie mmekopi kwenye nyimbo ya Zuchu.
Yeah.
Labda pengine kuna ukweli kiasi gani? Si nani ndo atajibu ile au Lulu?
Nandy.
Mtaalamu ni ngoma kali. Ngoma kali sana. Tuendelee kuisupport.
Kwenye swala la kukopi kidogo. Turudi hapo Nandy, samahani lakini.
Unasema
Umeona kukutana na post ya Baba Levo?
Baba Levo, kuhusiana na Baba Levo anapost vitu vingi.
Amedai kwamba nyie mmekopi nyimbo ya Zuchu.
Hilo sasa siwezi kujibu, atajibu mwanasheria wangu.
Au Lulu unaweza kujibu?
Hiyo kama Nandy anavyosema hapo, ni anaweza akajibu mwanasheria au mumuulize producer, kwa sababu yeye ndo anajua. Lakini sisi tumefanya ngoma ni kali, na tunachohitaji zaidi ni support yenu, muweze kwenda YouTube, muweze kufuatilia na kudownload kwenye applications ambazo zinapatikana ngoma yetu. Kwa hiyo nadhani hilo ndo la muhimu zaidi kuliko hayo mengine.
Alijawakata baada ya kukutana ile post ya Baba Levo.
Hapana, sina tunaona tuna energy kabisa.
Eh?
Tuko vizuri.
Pambe tu.
Bana Nandy, tumalizie na hili hapa. Mashabiki zako sasa hivi umetimia kama mwaka mmoja tangia umefanya Nandy Festival Mwanza, kama nakumbuka ulikuwa mjamzito, na sasa hivi wameona tayari umeshajifungua, una mtoto, umetoa hit song.
Yeah. Yeah.
Watu wanatamani tena kukuona ukirudi kwenye stage ukifanya tena tamasha lako la Nandy Festival.
Yeah.
Tutegemee hii lini?
Mwakani mapema sana. Kama mnavyojuaga Nandy Festival inaanzaga mwakani mapema kwenye mwezi wa 5, kipindi kile cha Idi. Ndio tutaanza rasmi, maandalizi yote yameenda sawa, kila kitu. Tunajua mkoa gani unaanza mpaka unaisha, wasanii, yani kila kitu. Yeah.
Okay. Nandy, na pengine mashabiki pia wanataka kufahamu kwamba wimbo ambao mmeutoa hivi sasa pengine umetumia gharama kiasi gani, na mpaka kufikia sasa gharama tayari zimerudi za wimbo?
Hii nyimbo kiukweli ukiangalia ni nyimbo ambayo production ni kubwa, Lakini investment ya video tumeweka katika standard ya kawaida kwa sababu inahitaji hivyo. Tusingeshindwa, asingeshindwa kufanya video kubwa ya hela yoyote, lakini kutokana na nyimbo inahitaji vile. Kwa hiyo gharama iliyotumika ni kidogo, yaani naweza kusema imeshapitiliza. Kwa sababu kutuona tu hapa ni hela. Na tuna vitu vingi ambavyo vinakuja mbele. Kwa hiyo tunashukuru Mungu project imejibu.
Wataalamu mmeenda kama wataalamu, uongo?
Basi tukaonesha utaalamu ndani bwana.
Twendeni ndani.
Matanasi, mnatuogopesha.
Kaonesha utaalamu ndani.
Hapa ni Masaki.